Yo, mambo vipi Tanzania? Mambo vipi everybody ambaye anapatikana kipande cha University of Dodoma, College of Informatics and Virtual Education. Time nyingine tena ambapo natuona tupo around here, tupo katika uwanja wa Saivu, Chuo Kikuu cha Dodoma. Na kinachofuatia ni mechi ya nusu fainali, mechi ya pili kati ya Diploma na vijana wa ICTMCD walioungana na MTA. Nikaona so kesi nidondoke kipande hichi hapa nikukutanishe na kocha wa timu ya Diploma before mechi haijaanza ili tuweze kubonga mawili matatu tuone hii hapa issue inaendaje. Mambo vipi bro?
Kwema kaka.
Harakati shwari kabisa.
Fresh za kwako.
Ni time nyingine tena mmekutana katika nusu fainali na vijana wa ICTMCD kama walioungana na MTA. Kama tunavyojua vijana ni moja kati ya kikosi kilicho bora. Tukiangalia mechi zilizopita mpaka wanafika hapa hawajafeli mechi hata moja, mpaka leo wako imara. Kwako wewe unalizungumziaje?
Kwanza kuzungumzia mechi ya Diploma na ICTMCD kulingana na MTA ni mechi ambayo ni ngumu. Tangu katika mashindano yaliyopita, tangu Field Cup ya mwaka jana, Saivu Cup tukaja, Saivu Cup ya kwanza, ya pili, imekuwa ni mechi ngumu sana. Hakuna hata mechi moja tumeshinda wala wao wametushinda. Ila tunakutana tu tunafungana katika njia za penalti. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa ni ngumu. Tumeweza kuona tangu hatua ya makundi vijana wa MTA na ICTMCD wamejipanga vizuri. Mpaka kufikia hapa ni kwamba wamepiga hatua na sisi pia tumejipanga vizuri kuja kupambana nao. Kama unavyojua mpira ni mchezo wa makosa. Atakayefanya makosa basi leo lazima apigwe.
Tukienda kihistoria, timu ya Diploma imekuwa na historia kubwa sana toka makombe ya miaka kadhaa iliyopita. Mmekuwa mkishiriki na mnafanya vyema, lakini timu ya ICTMCD na ikijumuika na timu zingine ilikuwa haichukuliwi katika ukubwa kiasi kile, lakini ilikuwa inafanya maajabu. Tumeangalia mechi ya Saivu Cup wamefika hadi final. Hii hapa wanacheza nusu finali pia na nyie. Hilo mmejiandaaje kwa kabili?
Tumejipanga kwa sababu tunajua wao pia wamejipanga kuja kutu defend sisi, pia na sisi tumejipanga kwa ajili ya kupambana nao. Unajua mpira sio kwamba ile timu unavyoichukua unaidharau kwamba ndio timu ambayo unaiandamana iko chini. Timu inaweza ikawa ni underdog. Kama tunachukua mfano Ajax ilikuwa inachukuliwa poa, lakini naona sasa hivi Ajax ilifika mpaka nusu finali ya UEFA. Kwa hiyo tumejipanga na tunaamini wataleta ushindani na tutapambana nao.
Diploma ni timu ambayo imefungua ligi tuseme, na vijana wa ICTMCD wakijumuika na MTA ndo wamefunga ile idadi time ya makundi, na right now mpo kwenye nusu finali. Au vipi bana? Wewe kama kocha waambie kitu chochote mashabiki wa Diploma na wale ambao wanakuja kama mafans wa Diploma.
Mimi kwanza ni waombe kwanza mashabiki waweze kuionyesha timu support. Timu inapopata support pia inakuwa wachezaji wanapata motivation, wanakuwa motivated kucheza, wataperform vizuri endapo kama mashabiki wakiunga timu yetu mkono, tuweze kushinda kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Kabla hatujafunga, mnaingia nusu finali na vijana mkiwa na point 3 na goli 1. Pia na vijana wanaingia wakiwa na pointi 6 na goli 6. Hiyo aliwatisha hata kidogo?
Alitutishi kwa sababu tumejipanga, haijalishi umetoka, ile ilikuwa ni katika group stage, tulifanya mistake ndio maana tukafungwa mechi moja ile ambayo nadhani kila mtu alishuhudia tulifanya mistake. Kwa hiyo mechi hii hapa tumejipanga. Hii hapa haina kwamba ulishinda mechi 10 hujafungwa hata moja. Tumeshuhudia jana BIS hajafungwa game hata moja, lakini kaja kufungwa jana. Kwa hiyo anaweza akawa anaongoza kwa magoli mengi na kashinda mechi zote, lakini sisi tulivyojipanga tunaamini tumejipanga vizuri, vijana wangu na waamini na naamini tunaenda kushinda leo na tunaingia finali.
Ebana, tupo katika Chuo Kikuu cha Dodoma College of Informatics and Virtual Education, na hii ni Field Cup inaendelea kipande hichi hapa. Na unavyotuona tupo uwanjani tunaisikilizia hiyo mechi ya nusu fainali ya pili kati ya Diploma na ICTMCD waliojumuika na vijana wa MTA. Niite Geoffrey Kagimbo, nipo hapa na hii ni EMTV the 124. Stay tuned. Thank you.